Wewe mimi usimuogope ujue saizi huyu anataka tupanda kichwani ujue.
Au sio? Ah.
Hapo sio unaongea watu kazi ya hivyo. Sijui ni mteja banzi huyu.
Oya mpe huyo.
Eh bwana eh. Yule yule Kidoti.
Kweja.
Ambie Waida.
Kweja mpenzi wangu, mimi nimefikiria, nimeona bora tumuombe msamaha Kisura. Tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Maana mbinu zote tumetumia, tumeshindwa. Huku tunakoelekea naona tutaumia Kweja.
Wazo zuri. Hata mimi mwenyewe nimechoka kukaa ndani. Haya maisha kukaa ndani nimeyachoka sana. Tufanye hivyo.
Huku aliko Kisura nadhani anatusikia, na kama anatusikia atusamehe tu.
Basi sawa. Sikupingi. Wazo lako liko sahihi.
Mnataka msamaha? Nauliza, mnataka msamaha?
Ndio, tusamehe.
Msijali, nitasamehewa.
Mnataka kusamehewa?
Uso Kidoti.
Msijali, mtasamehewa. Kweja, swala la Kisura sawa, unataka msamaha. Vipi kuhusu mimi? Kuhusu Kisura unataka uombe msamaha, sawa. Na vipi kuhusu langu? Niliacha lipite tu. Sema.
Ndio, nisamehe Kidoti.
Nikusamehe? Sasa damu ulipo kwa damu na kisu ulipo kwa kisu.
Kweja! Kweja! Niambie huyo Kidoti ni nani?
Waida, nitakwambia. Tupo kwenye matatizo Waida, likisha ile mimi nitakwambia.
Wewe unacheza na akili yangu eti? Eh? Unataka kucheza na akili yangu Kweja? Naomba uniambie ukweli, huyu Kidoti ni nani? Eti Kweja.
Waida, naomba unielewe mke wangu.
Kaka, samahani.
Bila samani, mrembo kama wewe.
Habari?
Safi mzima.
Nzuri. Kaka, samahani.
Bila samani, mrembo kama wewe.
Samahani, naomba kuuliza.
Bila shida.
Sijui kama unamjua mganga yoyote mitaa hii huko au huku, mganga yoyote yule.
Mimi ni mzaliwa hapa katika hii mitaa na nimekulia katika hii mitaa, ila kuhusu mganga sidhani kama namjua.
Yaani mimi shida yangu ni mganga tu, yaani mganga tu nisaidie, yaani kama unamjua mitaa hii. Iwe huko, yaani popote unamjua mganga yoyote, shida yangu. Nisaidie kaka.
Aise dadangu hapo kuhusu mganga.
Vipi tena maana sikuelewi.
Hamna dada, ila mganga kikweli katika hii mitaa sidhani kama namjua.
Yoyote yule yani kama yani hata kama umewahi kusikia yoyote yule.
Ni kweli kuhusu mganga sie dadangu simjui. Wewe tena?
Kawaida mke wangu. Najua unataka kufahamu kuhusu Kidoti. Kidoti alikuwa ni mpenzi wangu. Tulipendana sana. Alinipenda na mimi nilimpenda. Kabla ya mimi kufahamiana na wewe. Ila Kidoti alikuwa ni mwanamke ambaye hajatulia. Kidoti alikuwa na mambo mengi. Niambie mpenzi wangu Kidoti.
Sina cha kukwambia.
Kabisa.
Ila nilikuwa nataka nikwambie kitu kwamba pango inaisha mwezi huu tarehe 28 hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kulipa.
Sawa, nakumbuka nilishakwambia kwamba ukiwa na tatizo lolote uniambie. Kulipa pango hilo jukumu langu. Kikubwa ni kunipa taarifa tu kama hivyo ulivyoniambia. Haina shida. Tena safari hii nitakulipia pango la miezi 8.
Kweli?
Yeah. Kweli nitakulipia pango la miezi 8. Pia nimekuchukulia surprise.
Mungu. Iko wapi surprise yenyewe?
Yaani ukisikia surprise tu masikio yanakusimama hivi.
Si ndio nataka nione sasa surprise bila kuiona.
Fumba macho.
Macho tena.
Fumba macho.
Ah, haya.
Na ukichungulia tu umekosa.
Eh. Haya, poa.
Fumba macho.
Bado.
Siwa na haraka. Fungua macho.
Ah! Jamani, ya kwangu kweli.
Hiyo ni ya kwako. Kitu kutoka China hicho hapo.
Sasa hapa ndo watanikoma nakwambia mzima. TikTok, Facebook, Insta, WhatsApp. Sasa hivi nachaji simu naenda kununua vocha. Wewe uondoke saa hizi au upo?
Mimi nipo nitaondoka baadaye kidogo.
Basi subiri. Naenda kununua vocha na kuja.
Basi sawa, wewe nenda mimi utanikuta. Nitatoka baadaye kidogo.
Nisubiri.
Na upunguze kula.
Nilikwambia nanenepa kwa kula. Wewe tulia. Nakukuta.
Ah, sawa. Ha! Sidi. Kidoti. Nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Kidoti. Mimi nikufanyie nini Kidoti? Eh?
Sidi, shemeji yako huyu. Kidoti, pango nalipa mimi, kula yako ni mimi, kupendeza kote unakovaa juu yangu mimi. Kwa hiyo nifanyia hivi, ufanyiwe nini wewe mwanamke? Eh?
Kidoti. Kweja, mbona sielewi?
Sisi wote wanaume Sidi, tutaongea. Kidoti, nashukuru ulichonifanyia. Asante.
Kwa mzee. Mwanangu, mimi kusema kweli kuhusu ile tukio, mpaka sasa kuna kitu sijaelewa kabisa bro. Mimi bro, upande wangu sijaelewa kabisa yani. Nataka unieleweshe na kama kuna sehemu nimewrong, nataka unielekeze bro.
Ni kweli Sidi, mimi wewe ni rafiki yangu. Sawa. Kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba yule mwanamke Kidoti, yule mimi ni mtu wangu. Sema wewe hauna makosa, yeye ndio mwenye makosa. Sawa. Pia na mimi nina makosa. Kosa langu mimi sikukuambia wewe kwamba yule mimi ni mtu wangu. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa bro. Nimekuelewa sana bro.
Ila yule mwanamke ni mjinga. Yeye hawezi akaleta wanaume chumba ambacho namlipia mimi kodi, bili za maji, umeme, vaa yake, vile unavyomuona anapendeza, ile ni mimi. Kila kitu namfanyia mimi. Ila yeye anaamua kuchukua jukumu la kuleta wanaume pale anakokaa, pale ambako nalipia kodi mimi. Umenielewa Wizi?
Nimekuelewa bro, nimekuelewa kabisa.
Kwa ndio hivyo, wewe hauna makosa. Na ndio kwa maana nilivyofika pale, nilivyokuja kukuona wewe nikakwambia kabisa wewe ni mwanaume mwenzangu, ili jambo tutalimaliza, tutazungumza, litaisha.
Sahi bro.
Kwa kwangu mimi hilo jambo limeisha. Mimi nishakusamehe rafiki yangu.
Shukrani sana bro.
Ila sasa
Naam.
nilikuwa na mpango ambao nimeupanga tufanye kati yangu mimi na wewe.
Mpango. Mpango?
Ndio.
Yaani mpango vipi? Weke wazi bro, sijaelewa mpango aje yani.
Mimi nataka wewe tumfundishe.
Kweja, Kweja, kwani umeamua kunifanyia hivi? Sawa, nilikukosea, ni binadamu kosea, lakini nilikuomba msamaha. Mimi nikajua unaniita kwa mahaba, labda kwa upendo. Kumbe umeniita uje nifanyie unyama. Sawa, mi binadamu nakosea, sawa. Kwa hiyo kuna njia ingine kuniadhibu tofauti naye? Nakuuliza, uko na njia ingine kuniadhibu? Utakuja kukosea siku moja na utakulipa kwa mabaya. Sina kuuliza. Imeniuma. Imeniuma sana kweli. Nilikuomba samahani ukashindwa kunisamehe. Nikajua umeniita kwa upendo, nikajua tumemaliza. Kumbe umekuja Kunifanyia hivi. Sisi binadamu kosea. Asante kwa yote.
Oya mwanangu Kweja.
Wala kiniambia rafiki.
La, wewe mwanangu acha tu mwanangu. So poa. Oya, hapa nimekuita hapa nikupe taarifa. Sijui unazo taarifa?
Taarifa? Taarifa gani tena rafiki yangu?
Kidoti mwanangu amenyosha.
Ha? Wewe bwana.
Ndo nakwambia hivyo, Kidoti amenyosha. Yaani dakika hii nakwambia nimetoka kwao huko mwanangu. Nimekuta maturubai mwanangu amefunga. Afu kama utani tu mwanangu. Na habari za chini chini ninavyosemekana amekunywa sumu. Na ninavyohisi kitendo tulichomfanyia kimemuuma sana, ameamua kujiua.
Sikiza Laki, nikwambie rafiki yangu. Hilo tatizo ni kubwa. Hivi kwenye mazungumzo yao tutatajwa kweli?
Bwana mwanangu, hatujatajwa wala nini. Ila ninavyokuambia mwanangu, Kidoti kanyosha. Mimi mwenyewe hapa hata sielewi mwanangu.
Huu msala.
Yaani vitu vingine mwanangu mimi nilijua tu. Yaani vitu vingine hivi mimi hata bwana singoshiriki. Maana tangu kitambo nishakataa mambo kama hayo. Nilishakataa kabisa, nilishasema sitaki. Ila nyinyi mmenishinikiza shinikiza mpaka nimjikuta.
Laki, unafeli huu wakati sio kulaumiana Laki. Eh? Kitu kilichobaki hapa ni kukaa kimya. Hii iwe siri baina yangu mimi na wewe. Baina yetu sisi sote iwe siri. Eh? Eh?
Nalo hilo neno mwanangu liliongea hapo, kikubwa ni kukaa kimya. Sisi tunajua tu watu watatu tu. Tukae kimya.
Ha? Kweja, ulikuwa na maana gani kufanya hayo yote? Ha? Na mtu alishakuomba msamaha Kidoti. Sasa ulikuwa na maana gani? Kweja, wewe ni mnyama. Tena ni mnyama uliopitiliza. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani una roho ya kikatili hivyo. Sasa umeongeza maadui hawa wawili, Kisura na Kidoti. Lakini ukae ukijua hilo swala la Kidoti mimi halinihusu. Huu muda sio wa kulaumiana. Tukae tujue tunafanyaje. Si umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa.
Oya Sidi! Oya Sidi!
Ah, bwana Laki.
Oya kama kawa.
Ah, freshi vipi?
Oya mwanangu kama kawa mzee.
Freshi kabisa, uzima upo.
Ah, kama kawa mimi mzima kabisa.
Maelekezo.
Mtoto Sidi nimemkuta hapo.
Yupo ndani.
Nishtulie kwanza.
Sidi! Ah, unaitwa na bwana Laki huko bwana. Eh, no. Oya, kwa hiyo mimi na nipite bwana.
Poa, haina noma mzee. Fresh fresh.
Poa.
Oh, wewe wapi sasa?
Wewe mfika kwa maeneo fulani hivi, si unajua? Sio muda nageuka.
Au sio?
Eh.
Kesho viaje mzee?
Oya kama kawa.
Mwaka karibu mwanangu.
Fresh oya mwanangu.
Pangilia mwanangu.
Oya mimi nimefika tuyajenge kwani mwanangu.
Ah, karibu tukae basi tujenge hapo.
Poa, haina noma.
Nipangilie mzee.
Oya mwanangu mimi nimekuja tuyajenge mzee baba. Si unaikumbuka shule ya kijiweni ile?
Ya, nakumbuka kabisa mzee.
Juzi kati hapo. Oya mimi nimekaa nimewaza mwanangu we. Nimeamua tuje tuyajenge mzee baba. Si unajua ile mishele ya juzi kati hapo kijiweni mwanangu?
Nakumbuka mwanangu, nakumbuka kabisa.
Ah, oya mwanangu mimi niliona mapicha picha kabisa. Tupo tunakula vinu mwanangu pale we.
Oya dakika mbili tu. Oya mapicha picha pale ametokea mzee baba. Tupo pale tunamwongelea mtoto wa 2000 mwanangu. Si akatokea nani leo?
Kidoti.
Katokea Kidoti. Oya mimi naona mapicha picha hadi saizi akili misenga mwanangu kabisa. Yaani sielewi kabisa. Kwa sababu gani kinachonichanganya mimi katika akili yangu? Wote tunajua Kidoti kashakufa. Sasa inawezekanaje anatokea yeye baada? Yaani wewe mimi hata sielewi. Na kitu kingine kinachonichanganya hapa, sijui Kweja yupo wapi. Yaani Kweja naye sijui ameingilia wapi. Yaani hii msala huu na wenyewe unamuhusu. Hapa cha kufanya mwanangu hapa, inabidi tumtafute Kweja kwanza, tumpangilie na yeye msala huu. Huu ni msala mwanangu,
Good idea. Wazo zuri sana bro.
au sio?
Kabisa, yani katika siku umeongea kitu leo umeongea. Tumpate Kweja, maana huyu msana naye anahusika.
Kwa majina naitwa Mondrick Maundi aka Young White. Kwenye hii filamu ya Kweja nacheza kama msanii, pia ni director, editor, cameraman, storywriter. Kwa hiyo jamani, nipo hapa mbele yenu kuwaomba support yenu, musapoti filamu yetu ya Kweja kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye magrupu mbalimbali ikiwemo na marafiki. Tupo location kama unavyoona wasanii wetu kama hawa, kuna Waida kama umemuona mwenyewe Mama Kweja. Hey, kwa hiyo jamani, Kweja mwenyewe yuko hapa bila kusahau mganga njoo, mganga, mganga.
Kweja mwenyewe huyo hapa jamani. Eh. Huyo hapo.
Mganga njoo.
Nyaruhenga.